Naam, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu ni kuletea matangazo haya hapa ya mchana leo Jumatatu tarehe 22 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili na kunyambulia matangazo haya hapa na nakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa leo nimekuandalia mengi. Utasikia kiongozi mkuu wa Irani amepongeza vikosi vyake vya jeshi baada ya mashambulizi yale aliyoyafanya wiki iliyopita nchini Israeli pale. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tunayo hapa. Utasikia jeshi la Nigeria limeapa kulipiza kisasi kabisa baada ya wanajeshi wake kuuawa katika mashambulizi ya kuvizia kule kaskazini mwa nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, taarifa pia hiyo tunayo hapa na tunaambiwa rais wa Ukraine amesema nchi yake ina nafasi ya ushindi dhidi ya Russia kwa msaada mpya wa silaha ambao amepewa na Marekani. Mpenzi mtazamaji, pia nchini Tanzania Paul Makonda amefika CCM katika jiji la Dodoma pale katika kikao cha maadili. Taarifa hiyo tutakupa hapa mpenzi mtazamaji. Cha kufanya wewe ambatana na mimi uweze kujua mengi zaidi ambayo nimekuandalia mchana huu hapo leo mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tuanze uchambuzi wetu kwa kuangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Ukraine amesema nchi yake ina nafasi ya ushindi dhidi ya Russia kwa msaada mpya wa silaha. Rais wa Ukraine Zelensky amesema kwamba nchi yake ina nafasi ya ushindi dhidi ya Russia na msaada mpya wa silaha kwa wanajeshi wa Kiev ambao tayari umeshaidhinishwa na bunge la Marekani na kuungwa mkono na Rais Joe Biden. Baraza la Wawakilishi la Marekani likiwa dhidi ya upinzani wa upande wa mlengo wa kulia wa chama cha Republican, walio wengi katika bunge hilo wamepiga kura siku ya Jumamosi na kuidhinisha dola bilioni 60.8 kama msaada mpya wa jeshi la Ukraine, huku Seneti tayari imeshatangaza msaada huo ambao umetiwa saini na Rais Joe Biden. Rais huyo Zelensky ameshukuru msaada huo kutoka katika nchi ya Marekani na kusema kwamba sasa jeshi lake litakuwa mstari wa mbele na kuahidi kabisa kwamba watashinda vita hiyo. Katika habari picha kama unavyoona hapo, Rais wa Zelensky akiwa na vikosi vyake vya jeshi vya ngazi ya juu kabisa wakiwa wanafurahia msaada huo kutoka nchini Marekani. Penzi tazamaji, tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kiongozi mkuu wa Irani amevipongeza vikosi vya jeshi la nchi hiyo kwa mafanikio yao katika matamshi yake ya kwanza hadharani tangu Teherani ilipofanya mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani na makombora dhidi ya Israeli wiki iliyopita. Akikutana na makamanda wakuu wa jeshi la Irani siku ya jana, rais huyo amevipongeza vikosi vyake kwa mafanikio yao katika matukio ya hivi karibuni. Alikuwa akizungumzia shambulio la anga la Irani dhidi ya Israeli Aprili 13. Vikosi vya jeshi vimeonyesha taswira nzuri ya uwezo na nguvu zao na taswira ya kustajabisha kabisa kwa taifa la Iran. Rais huyo amesema pia amethibitisha kuibuka kwa nguvu za azma ya taifa la Iran katika ngazi ya kimataifa, aliongeza kwa maneno hayo. Tukiachana na taarifa hiyo, pia twende tukaangalie taarifa nyingine hii ambapo tunaambiwa kwamba Ufilipino pamoja na Marekani kuanza ruteka ya pamoja ya kijeshi. Maelfu ya wanajeshi wa Ufilipino na wa Marekani wataanza hii leo luteka ya pamoja ya kijeshi huku ushawishi wa nguvu za China vikiongezeka katika eneo hilo na kukuza hofu za mgogoro kutokea. Anasema mazoezi hayo ya kila mwaka yaliyopewa jina la Balikatan au bega kwa bega yatafanyika katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa taifa hilo la visiwa karibu na maeneo ya kusini mwa bahari ya China pamoja na Taiwan. China inadai umiliki wa karibu kabisa ukanda wa bahari ambao ni njia muhimu ya kibiashara ya kimataifa na pia inachukulia Taiwan kuwa ni sehemu ya eneo lake. Katika kukabiliana na ongezeko la ushawishi wa China, Marekani imekuwa ikiimarisha ushirikiano na nchi za maeneo la Asia pamoja na Pasifiki ikiwamo Ufilipino. China imesema hii leo kuwa ipo tayari kusuluhisha mzozo ya bahari na nchi zingine kupitia njia ya mazungumzo, lakini haitaruhusu kunyanyaswa, huku ikitoa wito wa kugeuza bahari kuwa eneo la kutunishiana misuli. Hayo ndio yanaendelea huko mpenzi mtazamaji, tukaangalie yanayoendelea kule nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa rais wa Ujerumani Frank Walter ataanza hii leo ziara yake nchini Uturuki ili kuidhinisha uhusiano wa karibu kati ya Hayo mawili. Senetres ambaye anazuru Uturuki kwa mara ya kwanza tangu awe rais amekuwa na mitazamo tofauti na kiongozi wa Uturuki. Rais huyo wa Ujerumani alikosoa msimamo wa serikali ya Erdogan kuhusu Israeli na pia aliwahi kuibua wasiwasi wake kuhusu mmomonyoko wa kanuni za kidemokrasia nchini Uturuki. Kituo cha kwanza cha ziara yake kitakuwa ni katika mji wa Istanbul ambapo atakutana na wanaharakati wa mashirika ya kiraia pamoja na meya wa jiji hilo, kiongozi wa upinzani Ekrem, na kisha kukutana na manusura wa tetemeko kubwa la ardhi la mwaka jana huko Gaziantep karibu na mpaka wa Syria. Siku ya Jumatano, rais huyo anatarajiwa kukutana na Rais Erdogan mjini Ankara. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti hii hapa ya www.dwswahili, na matangazo haya hapa tunanyambua huko, tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa turudi katika bara la Afrika, tunakutana na taarifa hii ambapo tunaambiwa jeshi la Nigeria limeapa kulipiza kisasi baada ya wanajeshi kuuawa kwa shambulizi la kuvizia. Jeshi la Nigeria limeapa kulipiza kisasi kwa mauaji ya wanajeshi 6 waliovamiwa wakiwa kwenye misheni ya amani katika jimbo la kati la Niger wiki iliyopita. Wanajeshi hao walikuwa kwenye doria katika kijiji cha Karaga, eneo la Shiroro, siku ya Ijumaa iliyopita walipovamiwa na wale ambao jeshi liliwaita magaidi. Taarifa ya jeshi imesema idadi ya mashambuliaji wameuawa na wengine bado wanatafutwa. Iliapa kwamba tukio hilo la kusikitisha litalipizwa kisasi na wanajeshi. Wanajeshi waliouawa ni pamoja na maafisa wakuu wawili na wafanyakazi wengine wanne kulingana na jeshi. Maafisa wawili walijeruhiwa wakati wa shambulio hilo. Haijabainisha ni nani alitekeleza shambulio hilo, lakini magenge yenye silaha yanayojulikana kama ni majambazi yamelaumiwa kwa kulenga vikosi vya usalama katika mashambulizi ya hivi karibuni. Haya yanajiri wakati Nigeria ikiwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa siku mbili wa ngazi ya juu wa Afrika dhidi ya ugaidi katika mji mkuu wa Abuja. Shambulizi hilo la kuvizia pia linafanyika wiki chache tu baada ya wanajeshi wengine 16 kuuawa walipokuwa wakijibu mapigano kati ya jamii zinazohamisiana katika jimbo lenye utajiri wa mafuta kusini mwa Delta. Nigeria imekumbwa na wimbi la utekaji nyara kwa lengo la kulipa fidia pamoja na kupambana na makundi mbalimbali ya wanajihadi. Hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Nigeria. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine ambayo inaendelea kule Namibia, ambapo tunaambiwa takribani mapipa bilioni 10 ya mafuta yagunduliwa pwani ya Namibia. Takribani mapipa bilioni 10 ya mafuta yamegunduliwa nchini Namibia, kampuni ya mafuta ya Ureno ya GAP imesema. Kampuni hiyo ilificha uwezo huo baada ya kuhitimisha awamu yake ya kwanza ya utafutaji wa mafuta katika uwanja wa Mapane pwani ya Namibia. Katika eneo hilo wanakuambia pekee, na kabla ya kuchimba visima vya ziada, uchunguzi wa tathmini makadirio ya mahali pa kutolea mafuta ni sawa na mapipa bilioni 10 ya mafuta au zaidi, alisema. Ugunduzi huo umeweka nchi hiyo ya kusini mwa Afrika kama ni mhusika mkuu katika sekta ya mafuta duniani. Nchi inatazamia kuingia kwa ushirika wa wazalishaji wa mafuta pamoja na shirika la OPEC kabla ya kuanza kwa uzalishaji wa mafuta mnamo 2030. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja twende katika taarifa nyingine hii ambayo inatupeleka moja kwa moja mpaka nchini Israel, ambapo tunaambiwa kwamba Israeli inachunguza kifo cha mhudumu wa afya katika Ukingo wa Magharibi. Jeshi la Israeli limeanzisha uchunguzi baada ya mhudumu wa kujitolea wa Kipalestina kuuawa katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Shirika la Red Crescent la Palestina limesema Mohamed Awadi mwenye umri wa miaka 50 alipigwa risasi alipokuwa akiwatibu watu waliokuwa wamejeruhiwa na walowezi wa Israel. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limesema vikosi vilitumwa katika jiji la Eslaiva ili kuzima mapigano. Ilithibitisha kuwa dereva wa gari la wagonjwa aliuawa na tukio hilo linachunguzwa pia. Wasema katika taarifa ya Jumapili, ADF imesema wanajeshi pamoja na vikosi vya polisi vya Mipakani vya Israeli vilitumwa kufuatilia ripoti za makubaliano au makabiliano makali ya kurushiana mawe yaliyotokea kati ya Wapalestina pamoja na raia wa Israeli katika eneo hilo. Aliongeza, wakati wa tukio hilo dereva wa gari la wagonjwa la Palestina Reds aliuawa. Polisi wa kijeshi wameanzisha uchunguzi. Bwana Alan alijaribu kuwatibu watu waliojeruhiwa na milio ya risasi ilifyatuliwa na walowezi wa Israel. Baadhi ya ripoti ya vyombo vya habari vya lugha ya Kiebrania vilisema Bwana Alani aliuawa kwa kupigwa risasi na wanajeshi wa Israeli. Zingine zimeripotia kupigwa risasi na walowezi waliokuwa na silaha. Na sasa turudi nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunakutana na taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Makonda ametinga makao makuu ya CCM Dodoma pale kuhojiwa. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amewasili kwenye ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM jijini Dodoma kwa ajili ya kuhojiwa na kamati ya maadili. Makonda ameitikia wito wa kufika mbele ya kamati hiyo kwa barua aliyoandikiwa Aprili 16, huku sababu za kuitwa kwake zikiwa hazijawekwa wazi. Awali Makonda alitakiwa kufika mbele ya kamati hiyo Aprili 20 kabla ya kusogezwa mbele na kupangwa kufanyika siku ya leo Jumatatu. Gazeti la Mwananchi ambalo limeweka kambi kwenye ofisi hizo limeshuhudia Makonda akiwasili katika eneo hilo majira ya saa 3:15 asubuhi akiwa na gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 rangi ya kijivu. Hata hivyo, wanasema tofauti na siku zingine, leo ulinzi kwenye ofisi hiyo umeimarishwa zaidi. Na mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia mchana huu hapa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili, na matangazo haya hapo ulikuwa unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie mchana mwema na endelea tu kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi na moto moto.